Atakapofanya dhambi na kutenda pasipo kukusudia neno lolote katika hayo ambayo Bwana Mungu wake aliyazuilia yasifanywe, naye amepata hatia. Akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ataleta mbuzi wa matoleo yake mume mkamilifu. Mtawala, raisi, waziri akifanya dhambi ajulishwe kwamba wewe hapa umepotoka, wewe hapa umepotoka. Na ndio nimewaambia kazi niliyopewa mimi ni kuwajulisha watu dhambi zao. Piga kelele, usiache kuhubiri, uwajulishe Yakobo, wajulishe watu wake makosa na dhambi zao, pamoja na watawala. Mtawala akikengeuka, Kakobe anamwambia hapo amekengeuka. Mimi sihitaji chai ya Ikulu, kwa sababu majani ya chai ya Ikulu ni yale yale ya Mufindi, hayana dhahabu ndani yake. Mimi sihitaji hela, nina hela kuliko serikali. Si unaona shughuli yenyewe hii si ya pesa hii, eh? Si ya pesa. Nimewaambia waandishi wa habari, hakuna wa kunihonga mimi, wa kunipa hela yoyote. Hata waziri akiwa hana hela aje, nitamkopesha. Lakini neno hili lazima litapelekwa vile vile lilivyo. Mtawala akifanya dhambi atajulishwa dhambi yake. Hapa umekengeuka, hapa sio njia ikupasayo kuiendea, njia ikupasayo kuiendea ni hii. Na kwa sababu hiyo tulitangazwa rasmi kufutwa mara mbili, lakini Mungu anasema, tazama nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia?